Andika kuishi kwa maono. Tukawa tuna summarize. Sasa tujifunze maono, kuishi kwa maono. Maono ni kitu gani? Maono ni picha ya wazi anaokuwa nayo mtu kwa kutaka kuishi ama kuitekeleza. Anakuwa na picha ambayo haipo, lakini anayo kwenye fahamu zake. Kwa lugha nyepesi, ni mipango au mikakati anayokuwa nayo mtu vile ambavyo anataka, lakini kabla hajawa nayo. Kwa lugha nyepesi, maono ni kama imani. Sema amen.
Amen.
Maono ni kama nini? Imani. Mtu anaiona picha ambayo haipo wakati huo, lakini katika ulimwengu wa roho anaiona, au ulimwengu wa kiufahamu anaiona, lakini mtu mwingine haioni, lakini yeye anaiona. Sema amen. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema maono ni kama mbegu anayoipanda mtu kwa ajili ya baadaye, ili aje kuivuna.
Amen.
Lazima niongezeke, lazima nijenge, lazima nimtumikie Mungu, lazima niolewe, lazima nioe, kwa sababu umeona maono. Unasema mimi nimekataa, sitaolewa kiholela, nitaolewa kwa ndoa. Nimekataa mimi, sitaenda kwa mwanaume hivi hivi, nitaenda kwa heshima. Kinachokufanya uwe hivyo ni maono. Yes, amina. Usipokuwa na maono, hata saizi lolote nakwambia twende, hakuna shida, kwa sababu huna picha, huna maono, huna picha ambayo hiyo picha itakushurutisha. Sema amen.
Amen.
Ufanye, na ukipata hela iwe na matumizi yaliyo sahihi kutokana na ile picha. Ukiajiriwa, ile ajira iwe na mpango ulio sahihi kutokana na ile picha uliyoiona. Kama hauna picha, utasindikiza wenzako mpaka utakufa. Wanaosumbua kanisani ni wale ambao hawana picha. Aliye na picha hawezi kwenda ovyo ovyo. Kwanza moja, picha inamwambia ukienda ovyo ovyo, hela ambayo unamuomba una chips kuku. Ana wazazi wake huyu, ana familia yake huyu. Kabla hajakutana na wewe, maisha yake yalikuwa yanaenda. Huu mzigo anaokupa, hujamuoa, mzigo unaopokea huu, anakupa, unasomesha, unafanyeje, unatoa hela, unanunulia vitu. Hizo hela hizo ungeanza kujiwekeza kwa maono yako, miaka ya baadaye ungepata heshima. Bila maono utafanya vitu hokeholela. Ndio maana Mithali anasema asiyekuwa na maono hajizuii. Hajizuii. Mpe hela mtu asiyekuwa na maono. Muulize hela imeenda wapi? Hela imeenda wapi? Akamwambia sijui. Najua nanili imeenda, haijaenda kwenye mipango. Muulize mtu mwenye maono, ukimpa hela imeenda wapi? Anaanza kukuorozeshea. 100,000 nilitumia moja, 200,000 nilitumia mbili, kichwa chake kiko smart, so ana maono. Aliye na maono katika kazi ya Mungu Nikawaambia, mwanangu mmoja alinunua godoro kubwa akalipeleka ndani ya nyumba. Jirani yake akamwangalia, akamfuata, ile godoro umeitoa wapi? Asiyekuwa na maono. Mwenzake amenunua godoro akiwa na mipango, mikakati. Yeye ana kaela kanamwasha moto, anajikuna nako kaela. Mimi nimemshauri, hela ulionayo hii fanyia maendeleo, fungua hata genge, chukua hata mazao mkoani, weka hapa Dar es Salaam. Saizi maharage mkoani 35,000, plastiki kilo 20. Ukiakusanya ukaleta hapa mjini ni hela na hela tayari. Chukua. Akaona, akaenda akasema umenunua shilingi ngapi? Akamwambia si nimenunua 600,000 sio 800,000. Akasema na mimi nakaela. Akaenda akabeba naye bonge la godoro na akaingiza. Kwa godoro kubwa na mimi na godoro. Asiyekuwa mtu mwenye maono ni mtu wa kuiga. Mwenye maono anapalilia mbegu yake.
Yes.
Anajiwekeza. Anaponunua mbolea ni kama anatupa. Anapoweka mbolea ni kama anapoteza muda. Anapoweka vibarua kupalilia ni kama hana akili. Siku ya mavuno ikifika ndipo heshima yake inatokea.
Amen.
Maskini wengi hawana maono. Wewe sio maskini. Kuna binti yangu mmoja yuko kana duka pale. Simama, simama mwanangu. Njoo hapa. Nimekupenda sana. Na hata Mungu angenipa hela sasa hivi ningekupa mahela. Aka binti kanafanya biashara. Unifuate vizuri aka binti. Anafanya biashara. Alikuwa anachukua pipi, karanga, biskuti, ubuyu, mboga ya mbegu za maboga, anachukua. Sema amen. Anazunguka mtaani. Kama muda maombi kanisani tupo, anapita nazo kanisani, kanauza pipi za vijiti. Siku moja nikauliza kabinti, mwanangu, nini ambacho umefeli unataka kukifanya? Akasema nataka niongeze
Pipi ilikuwa nauza 7,000.
big mbo. Nita nini?
Big Bo.
Nataka niongeze. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema 7,000. 7,000 ni hela jamani. Lakini kwa mtu mwenye maono ni hela. Mpe 7,000 mtu ambaye ana maono. Huwa kuna chips na kibegi. Huyo binti nikachukua 7,000 nikampa. Nikamwambia kanunua hiyo pipi unayotaka kuongeza kwenye biashara yako. Binti akanunua, anaendelea kuuza. Anaendelea kuuza. Saizi huyu binti nimepita mahali nimekuta ana genge kubwa, anauza vitu mahali pale.
Yes.
Nikatembea na gari nikafika mbele. Nikafika mbele, nikageuza. Uliniona? Nikaanza kurudi nyuma. Nikamwambia mama turudi nyuma. Turudi nyuma. Sikuwa na mpango wa kununua nyanya wala matunda. Nilipofika pale nikamwambia mama Apostle naomba 10,000. Mama Apostle akanipa 10,000. Nikamwambia nataka 10,000 yote ninunue kitu kwa huyu binti. Nikafika pale nikasimamisha gari. Nikamwambia naomba matunda, akanipa. Naomba ndizi, akanipa. Nikamwambia hela inayobaki naomba nyanya. Akanipa. Akataka kuongeza nyongeza, nikamwambia usinipe nyongeza, nipe vile ambavyo unauza. Mpigie Yesu makofi. Na nakubariki, utafika mbali. Utafika mbali. Alianza na pipi. Maana yake mtu mwenye maono akae nyumbani. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Mtu mwenye maono habadilishi chaneli. Mtu mwenye maono hakai kufikiria tu mabaya.
Mbegu katika nchi
Utapanda Nitakuja kuvuna hizi eka 5. Aliye masikini ukimpa milioni 1 hawazi, anawaza kitu cha hapo hapo. Nimewahi kushuhudia siku moja nikawaambia, mwanangu mmoja alinunua godoro kubwa akalipeleka ndani ya nyumba. Jirani yake akamwangalia, akamfuata, ile godoro umeitoa wapi? Asiyekuwa na maono. Mwenzake amenunua godoro akiwa na mipango, mikakati. Yeye ana kaela kanamwasha moto, anajikuna nako kaela. Mimi nimemshauri, hela ulionayo hii fanyia maendeleo, fungua hata genge, chukua hata mazao mkoani, weka hapa Dar es Salaam. Saizi maharage mkoani 35,000 plastiki kilo 20. Ukiakusanya ukaleta hapa mjini ni hela na hela tayari. Chukua. Akaona, akaenda akasema umenunua shilingi ngapi? Akamwambia si nimenunua 600,000 sio 800,000. Akasema na mimi nina kahela. Akaenda akabeba nayo bonge la mgodoro na akaingiza. Kwa mgodoro mkubwa na mimi na mgodoro naruka. Asiyekuwa mtu mwenye maono ni mtu wa kuiga. Mwenye maono anapalilia mbegu yake, anajiwekeza.
Yes.
Anaponunua mbolea ni kama anatupa, anapoweka mbolea ni kama anapoteza muda, anapoweka vibarua kupalilia ni kama hana akili. Siku ya mavuno ikifika ndipo heshima yake inatokea.
Amen.
Maskini wengi hawana maono. Wewe sio maskini. Kuna binti yangu mmoja yuko kana duka pale. Simama, simama mwanangu. Njoo hapa. Nimekupenda sana. Na hata Mungu angenipa hela sasa hivi ningekupa mahela. Aka binti kanafanya biashara. Unafuata vizuri aka binti. Anafanya biashara. Alikuwa anachukua pipi, karanga, biskuti, ubuyu, mboga ya mbegu za maboga, anachukua. Sema amen. Anazunguka mtaani. Kama muda maombi kanisani tupo, anapita nazo kanisani, kanauza pipi za vijiti. Siku moja nilikauliza kabinti, mwanangu, nini ambacho umefeli unataka kukifanya? Akasema nataka niongeze
Pipi ilikuwa nauza 7,000.
big bo. Nita nini?
Big Bo.
Nataka niongeze. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema 7,000. 7,000 ni hela jamani. Lakini kwa mtu mwenye maono ni hela. Mpe 7,000 mtu ambaye ana maono. Huwa kuna chips na kideri. Huyo binti nikachukua 7,000 nikampa. Nikamwambia kanunua hiyo pipi unayotaka kuongeza kwenye biashara yako. Binti akanunua, anaendelea kuuza. Anaendelea kuuza. Saizi huyu binti nimepita mahali nimekuta ana genge kubwa, anauza vitu mahali pale.
Yes.
Nikatembea na gari nikafika mbele. Nikafika mbele, nikageuza. Uliniona? Nikaanza kurudi nyuma. Nikamwambia mama turudi nyuma. Turudi nyuma. Sikuwa na mpango wa kununua nyanya wala matunda. Nilipofika pale nikamwambia mama Apostle naomba 10,000. Mama Apostle akanipa 10,000. Nikamwambia nataka 10,000 yote ninunue kitu kwa huyu binti. Nikafika pale nikasimamisha gari. Nikamwambia naomba matunda, akanipa. Naomba ndizi, akanipa. Nikamwambia yale naobaki naomba nyanya. Akanipa. Akataka kuongeza nyongeza, nikamwambia usinipe nyongeza, nipe vile ambavyo unauza. Mpigie Yesu makofi. Na nakubariki utafika mbali. Utafika mbali. Alianza na pipi. Maana yake mtu mwenye maono akae nyumbani. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Mtu mwenye maono habadilishi chaneli. Mtu mwenye maono hakai kufikiria tu mabaya.
Mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6.
Utapanda mbegu katika nchi yako
Katika muda wa miaka 6
katika muda wa miaka 6.
na kuyavuna maongeo yake.
Andika Lakini ukimpa milioni 1 hawazi, anawaza kitu cha hapo hapo. Nimewahi kushuhudia siku moja, nikawaambia mwanangu mmoja alinunua godoro kubwa akalipeleka ndani ya nyumba. Jirani yake akamwangalia, akamfuata, ile godoro umeitoa wapi? Asiyekuwa na maono. Mwenzake amenunua godoro tu na mipango, mikakati. Yeye anakaa kanamwasha moto, anajikuna nako kahela. Mimi nimemshauri, hela ulionayo hii fanyia maendeleo, fungua hata genge, chukua hata mazao mkoani, weka hapa Dar es Salaam. Saizi maharage mkoani 35,000, plastiki kilo 20. Ukiakusanya ukaleta hapa mjini ni hela na hela tayari. Chukua. Akaona, akaenda akasema umenunua shilingi ngapi? Akamwambia si nimenunua 600,000 sio 800,000. Akasema na mimi nakaenda. Akaenda akabeba naye bonge la mgodoro na akaingiza. Kwa mgodoro mkubwa na mimi na mgodoro. Asiyekuwa mtu mwenye maono ni mtu wa kuiga. Mwenye maono anapalilia mbegu yake.
Yes.
Anajiwekeza. Anaponunua mbolea ni kama anatupa. Anapoweka mbolea ni kama anapoteza muda. Anapoweka vibarua kupalilia ni kama hana akili. Siku ya mavuno ikifika ndipo heshima yake inatokea.
Amen.
Maskini wengi hawana maono. Wewe sio maskini. Kuna binti yangu mmoja yuko kana duka pale. Simama, simama mwanangu. Njoo hapa. Nimekupenda sana. Na hata Mungu angenipa hela sasa hivi, ningekupa mahela. Aka binti kanafanya biashara. Unafuata vizuri aka binti. Anafanya biashara. Alikuwa anachukua pipi, karanga, biskuti, ubuyu, mboga ya mbegu za maboga, anazunguka mtaani. Kama muda maombi kanisani tupo, anapita nazo kanisani, kanauza pipi za vijiti. Siku moja nikauliza kabinti, mwanangu, nini ambacho umefeli unataka kukifanya? Akasema nataka niongeze
Pink ilikuwa nauza 7,000.
big bo. Nita nini?
Big Bo.
Nataka niongeze. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema 7,000. 7,000 ni hela jamani. Lakini kwa mtu mwenye maono ni hela. Mpe 7,000 mtu ambaye ana maono. Huwa kuna chips na kibeli. Huyo binti nikachukua 7,000 nikampa. Nikamwambia kanunua hiyo pipi unayotaka kuongeza kwenye biashara yako. Binti akanunua, anaendelea kuuza. Anaendelea kuuza. Saizi huyu binti nimepita mahali nimekuta ana genge kubwa, anauza vitu mahali pale.
Yes.
Nikatembea na gari nikafika mbele. Nikafika mbele, nikageuza. Uliniona? Nikaanza kurudi nyuma. Nikamwambia mama turudi nyuma. Turudi nyuma. Sikuwa na mpango wa kununua nyanya wala matunda. Nilipofika pale nikamwambia mama Apostle naomba 10,000. Mama Apostle akanipa 10,000. Nikamwambia nataka 10,000 yote ninunue kitu kwa huyu binti. Nikafika pale nikasimamisha gari. Nikamwambia naomba matunda, akanipa. Naomba ndizi, akanipa. Nikamwambia hela inayobaki naomba nyanya. Akanipa. Akataka kuongeza nyongeza, nikamwambia usinipe nyongeza, nipe vile ambavyo unauza. Mpigie Yesu makofi. Na nakubariki mwanangu, utafika mbali. Utafika mbali. Alianza na pipi. Maana yake mtu mwenye maono akae nyumbani. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Mtu mwenye maono habadilishi chaneli. Mtu mwenye maono hakai kufikiria tu mabaya tu, hapana. Mtu mwenye maono anafokasi katika maono yake, anakaa kwenye maono yake, anaishi maono yake, anatembea kwenye maono yake, anatembea kwenye mifumo ya kile ambacho amekusudia. Ni binti mdogo sana.
Ilikuwa na mpango. Unaweza kutuambia mwanangu ulifaulu. Ulikuwa unacheza mchezo kila siku. Pigia Yesu. Wewe ukicheza mchezo unafanyaje? Hey. Watakujua siku hiyo kama una hela. Hey. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ukicheza mchezo ukipokea watakujua siku kama una hela. Watakujua. Utakaa na hela inawasha tu mfukoni. Na hela. Ili ujue mtu ana hela akicheka utaona hata mambo yake. Na piga ofa. Kanisa zima soda moja moja, sawa? Nina hela mchezo. Haina maono. Leo pokea maono kwa jina la Yesu. Ishi kwa maono kwa jina la Yesu. Tembea kwa maono kwa jina la Yesu. Fanya kwa maono kwa jina la Yesu. Pendelea maono yako. Kuwa na picha ulionayo. Hiyo picha ikuongoze. Hiyo picha iwe mwongozo wako.
Amina.
Mwenye picha ana miko.
Amen.
Aishi ndani, ameishi. Anaishi vile picha inatembeza.
Amen.
Hawezi kuvumilia, hawezi kulala usingizi kwa sababu ana picha iko ndani yake. Anaiona duka liko pale, anacheza mchezo, anapokea 200,000, anasema ya duka langu. Anacheza miaka miezi mingine, anapokea 500,000, anasema ya duka langu. Anacheza miezi mingine, anapokea milioni, anasema ya duka langu. Amejaza duka kwa sababu alikuwa na maono. Asiyekuwa na maono, angalia, aache kujizuia. Halo mjomba, za siku mjomba, nilikumisi, nimekuingizia 50,000. Sawa mjomba? Ubarikiwe mjomba. Amina mjomba. Mamdogo. Mamdogo shamba. Za siku. Hey, muda mrefu hatujaonana, nimekukumbuka na 30,000. Sawa mamdogo. Mama, kuna msiba ule ulisema alikufa nani kipindi kile ile sikuja? Alikufa nani kipindi kile ulisema? Alikuwa ni nani huyu nani umemsahau mwanangu jirani yetu wa nyumba ile ngapi pale? Kweli nilishindwa kuja mama. Sasa nakuomba, sio vizuri, unajua sisi ni majirani na sisi tutafiwa. Wanatupa faini huko nyumbani msibani. Nimekuingizia basi hata 20,000 ukampatie basi. Ana kizuizi. Yaani namuwasha, inamkuna tena pengine inamkuna. Na waya asubuhi Karume anasemaga viatu vizuri vinauzwa asubuhi saa 10 kamili. Anafika Karume, anatafuta viatu. Vya kuvaa, anachukua pea tano za kuvaa viatu. Anaziweka anavaa. Hiki kibaya hiki nimpatie nani hapa? Hela ipo. Maono.
Amen.
Aliye na maono, kila kinachoingia kwake kina kazi.
Ndio. Amina.
Kina kazi.
Amen.
Kila anachokipokea kina kazi. Hakuna ambacho hakina kazi kwake.
Mm.
Aliye na maono. Hata umpatie saizi 5,000, anasema nakushukuru. Nilikuwa nawaza leo si nitafanya nini. Ana jambo yuko nalo. Mwangalie mwenzako kichwa chake. Hebu ingia rohoni, kichwa chake kimejaa makokoto, kimejaa, kimebeba nini? Kokoto. Chukua hela, mpe binti, mpe tu hata 30,000. Jambo la kwanza nilikuwa na kiu na Pepsi. Yaani nasikia kiu kweli kweli, yaani nasikia moyo unaenda mbio Pepsi. Kanichukulie Pepsi haraka ya baridi, ya baridi. Uchukue na ya kwako. Uchukue na ya kwako. Kama unataka chupa au ya kwako ni Umeona tofauti yetu mimi na wewe? Nawaza ninunue nini? Mashine. Nina mradi wa nguruwe. Wewe una nini? Nina mradi wa nguruwe ambayo naziona nguruwe 500. Nataka nione nguruwe 500. Sio ongea na mtu.
Amen.
Yaani ukinipa hela mimi nawaza mashudu. Nimeenda Iringa natafuta mashine ya mashudu. Mashine ya nimeenda pale nauza wanauza 650 iliyokobolewa. Huko Dar es Salaam huko. Nikapiga mahesabu nikasema nikipata natuma. Nitumie hata gunia 3 4 5. Ili manguruwe yangu yanenepeane. Yakifika nguruwe 100 yenye kilo 60 60 nije niuze nguruwe 100 yenye kilo 60 60 kwa bei ya jumla ya shilingi 8,000 ni shilingi ngapi? Na kuambukiza akili. Piga mahesabu, si wasomi mpo. Wasomi oye. Si msomi mwanangu. Ni shilingi ngapi? 8,000. Sawa? 8,000 kwa kila nguruwe. Nguruwe ziko 100. Si ndio mahesabu tena wanaandika kabisa. Una nguruwe 100 na kila nguruwe inatoa kilo ngapi? 60. Sema amen. Bei ya kila kilo ya nguruwe ni shilingi 8,000. Je, katika nguruwe 100 ulionao utapata shilingi ngapi? Si jamani, mlikuwa mnasoma darasani? Milioni 48. Nani ambaye ana maono kama hayo? Jamani, ni kitu ambacho tunaweza kuona sisi tunaona chizi. Unapata hela mashudu, unapata hela sindano, unapata hela pumba, unapata hela majani, unapata hela nunua baisikeli ya kubebea mizigo, unapata hela nunua kitukutuku cha kununulia mizigo. Umenunua cha nini? Unajua wewe una maono. Unapata umenunua kigeri kile, kigeri kibaya, kina sura mbaya, nakwambia cha nini? Una maono nacho. Unapata hela, unafanya, wanakuwa unatupa siku umefikisha nguruwe 100 zenye kilo 60 60, umeuza shilingi 8,000, umechinja 8,000, una shilingi 48, ndo watakuelewa kwamba ulikuwa na akili ya kuwa mbumbumbu kama wao. Nataka nikufundishe maono, nikutie akili. Binti, ubebe maono kwenye umri mdogo, ili kufika miaka yako ka 30, sawa, una saluni 3, una duka za madawa, duka za madawa 7, duka Kisoweto, duka Tungi, duka Kibada, duka Mji Mwema, duka Mbagala. Halo, halo, halo.
Amen. Amen. Amina.
Unapata 500,000, unanunua cherehani, unaweka. Anakwambia hiyo hela shilingi 20,000, nina mpango nayo. Unapata 500,000, unaongeza cherehani ya pili, nina mpango nayo. Unapata 500,000, unaongeza cherehani ya tatu, nina mpango nayo. Unapata 600,000, unaongeza cherehani ya tano yenye viwango vingine, una mpango nayo. Ndani ya muda una cherehani 10. Halo, unatafuta vijana wa kushona, kazi yako ni kutafuta tenda, unaingiza hela, unapiga hela. Vijana ukiwa nao 10 ambao wanashona, mtu akikupa kazi ya kushona wiki ya 50,000 unaishona ndani ya masaa umemaliza. Una uwezo kushona nguo ndani ya masaa zenye thamani ya shilingi milioni, kwa sababu ulijiwekeza vifaa, ulikuwa na vifaa. Watu wa namna hiyo tunasema ana maono, amepanda mbegu ili aje avune ndani ya miaka kadhaa. Usifanye jambo la leo, fanya jambo la kesho lenye faida.
Amen.
Ndo baraka. Sikize vizuri, baraka wanaoongoza kiuchumi walioandika hii Biblia. Sijui nani nayo hapa. Umeona hii Biblia? Walioandika hii Biblia sio waliosoma masters.
Uchumi nimesema. Anasema panda mbegu yako katika nchi
Katika muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake,
muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake,
lakini mwaka wa 7 utaiacha nchi ipumzike
lakini mwaka 7 utaiacha nchi ipumzike na kutulia,
na kutulia, hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na nchi watakachosaza wao wapate kula wanyama wa kondeni.
au maskini miongoni mwa watu wako wapate kula. Ndio, endelea.
Utafanya vivyo katika shamba lako la mizabibu na katika shamba lako la mizeituni.
Ndio, ndio, ndio,
Mstari wa 12, siku 6 utafanya kazi yako na siku ya 7 utapumzika.
ndio. Siku 6 utafanya kazi yako na siku ya 7 utapumzika.
Ili
Siku 6 za kupanda mbegu, za kuyachuchumilia maono yako.
Yes.
Siku ya 7 ni ya kupumzika. Unachaji tena ufahamu wako kujiandaa kesho inayofuata kesho. Nini ufanye? Naongea na mtu?
Amen.
Siku 6. Hivi jamani, kama Bible inasema siku 6 utafanyaje? Utafanyaje? Utafanya kazi zako. Siku ya 7 utapumzika. Alafu kuna mtu siku 6 hujafanya kazi hata moja. Uko sawa? Maana yake hauna maono ya unafanya kazi kwa ajili ya kitu gani. Ili ufanye kazi lazima uwe na picha ambayo itakufanya unafanya hiyo kazi kwa ajili ya kitu gani. Muulize mwenzako unafanya kazi kwa ajili ya kitu gani? Utasikia kwa ajili ya kula. Nani amekwambia ni kula tu? Tunataka vizazi hadi vizazi vyako vitembelee baraka yako, vitembelee maono yako, vitembelee picha yako. Hata kama hautaitimiza picha yako, wengine waje waendeleze ulipoishia.
Amen.
Magufuli ni mojawapo wa marais ambao Tanzania, mimi kama mtumishi wa Mungu sitakuja kumsahau kama hata mtu aseme amseme marehemu vyovyote alivyokuwa, mimi sitakuja kumsahau kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo juu ya taifa. Magufuli alikuwa na maono ambayo hata akifa mwingine aendeleze. Maono ya Magufuli leo bwawa la Nyerere kule, mabilioni ya fedha, yeye alikuwa amekufa na alikuwa anasema nitakufa, mtanikumbuka. Mtu mwenye maono anakumbukwaga.
Yes.
Asiyekuwa na maono utamkumbuka kwa kipi? Kipi ameanzisha? Magufuli maflyover yeye ndo ameyafanya yawepo. Kwanza atangekuwepo Kigamboni, tungekuwa tulipii Kigamboni, tungekuwa tunavuka tu bure hapa. Tungekuwa tunaingia tunavuka tu. Au unalipa kwa mwezi. Unalipa kwa ngapi? Kwa mwezi, unalipa kwa mwezi. Unalipa kifurushi chako cha buku mwezi mzima unavuka na gari lako. Lakini sasa tunavuka we, unaenda Bukujero, unarudi Bukujero, unaenda Bukujero, unarudi Bukujero, unaenda Bukujero, unarudi Bukujero, unarudi Bukujero. Ile ngoma ingekuwepo. Jamani, mimi naongea vile maono yanavyofanya kazi. Leo Magufuli ameondoka, Mwalimu Nyerere haiongei. Barabara za mwendo kasi haziongei. Mama anaziendeleza zile barabara za mwendo kasi ambazo aliyetangulia azifanya, haya asingeanzisha chochote. Mama naye angekuwa na cha kwake cha kufanya. Fanya maono kwenye familia yako, kwenye watoto wako, waje waendeleze walipoisha. Unakufa leo, watoto hawaelewi kunafanya nini, hawajui pa kuanzia. Ukifa leo, acha hospitali inajengwa ya kuhudumia watu, waseme mzee alikuwa anajenga hospitali, tunataka tumalizie alipoishia ili ianze kufanya kazi. Mzee alikuwa anajenga shule, tunataka tumalizie shule mzee alipoishia. Ukifa tunakukumbuka tu nguo yako ile, kuna shati nzuri, kitenge, mama alikuwa anakipenda kitenge. Kitenge ndio maono.
Piga tu lipstick, umekaa tu na kujipodoa podoa. Kujipodoa kwako kuwe kuweka maono. Mwambie mwenzako, jipodoe na maono afanye kazi. Jipambe na maono afanye kazi. Unakufa unaacha watoto kwenye shida. Unakufa watoto wanaanza kuhangaika kuomba misaada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo mtoto wa nanili, wa nani, ndo mtoto aliyeniacha, najua ametuacha kwenye nyumba ya kupanga, tunadaiwa kodi.
Sitaki hiyo roho kwa
Jina la Yesu aliye hai. Sitaki hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea maono kwa jina la Yesu. Pokea maono ya mashamba, pokea maono ya uvuvi, pokea maono ya kilimo, pokea maono ya ufugaji, pokea maono ya makampuni, pokea maono ya biashara. Pokea, uwe na maono kuanzia leo. Pokea maono leo.
Jesus.
Uwe na maono. Walimu nyinyi walimu, mnisikize vizuri nyinyi walimu, kuweni na maono. Au mashule yao mnaofundisha hayo nyinyi walimu, wale wenye mashule walikuwa na maono. Kwani wewe ushindwe na nini? Tengeneza maono yako, anza taratibu, hata na wanafunzi watano. Nakupa akili uelewe, hata na wanafunzi 10. Jiboreshe, anza kuiona shule kubwa ya mataifa inayofaulisha. Kuna mtumishi mmoja yuko pale Kenya, ana shule kubwa ndani ya Kenya, na shule yake inaongoza kwa ufaulu. Inaongoza kwa ufaulu, inaongoza. Siku moja tumekaa naye anatuelekeza vile shule yake ilivyo. Unaweza ukaacha kuhubiri injili ukasema hapana, sindikize. Lakini kwa sababu na maono utaendelea kuhubiri kwa uaminifu ili na wewe utimize maono yako ulionayo. Akasema nina mpango wa kulisha Kenya mayai, Kenya nzima, Nairobi nzima nilishe mayai, wale mayai yangu. Wale mayai yangu. Yaani nataka nifuge kuku za mayai Kigamboni nzima, wale mayai. Sio mchezo hiyo. Yaani auwe soko lote. Ukitaka kuua soko la watu ni rahisi. Kuwa na maono. Wewe weka tu. Wewe fuga tu kama una akili. Fuga tu kama una akili. Wao wanauza tray ya mayai 10,000. Wewe uza tray ya mayai 7,000. Wanakuona kama una akili. Kumbe wewe ndio una akili. Wanauza 10,000, wanauza matrei ya mayai kwa siku, trei ya mayai 100. Wewe unauza 7,000, unauza kwa siku trei ya mayai 2,000. Unapata faida milioni 1. Anauza mayai trei 10,000, trei 100, anapata faida kwa siku 200,000. Kwa sababu mzunguko wake ni mdogo. Wewe mzunguko wako ni mkubwa. Ungepiga makofi kama unaelewa, kama nakupa akili hapa.
Amina.
Na kujaza akili. Kuwa na shule kichwani. Siku moja niliwaambia watoto wangu, jamani, hawa watoto hao ni mtaji. Jitoleeni kuwafundisha. Jitoleeni. Watakaochangia kitu kinatosha. Wakitoka mashuleni wapate tuition, wafundishe ili ishurutishe kama kanisa kuja kuwa na shule, tuwe na picha kupata maeneo makubwa. Walianza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, watoto wanaenda vizuri. Si ndio? Sio wanaenda vizuri watoto. Kwa sababu hakuna maono. Amen. Yeye anaangalia tu ile buku, ile jero, kumbe ile kujitolea ni zaidi ya buku na jero ya leo. Kesho hautakuwa mtu wa namna hiyo. Kwani pale kwa Wakorea ilianzeje? Wangapi wamekaa muda mrefu hapa Kigamboni? Nyosha mkono. Kigamboni wamekaa muda mrefu. Kila kitu jifunze kuweka mbegu. Weka mbegu jero, weka mbegu buku, weka mbegu 500, 2000, 5,000, 10,000, 20,000. Zile mbegu unazoziweka miaka yako 20 hautakuwa vile ulivyokuwa mwanzo. Kwa lugha nyepesi, maana yake nasema wakati naenda kumaliza, uwe na kitu ambacho utakuwa unawekeza mbegu zako. Tafuta kitu ambacho utakuwa unawekeza mbegu zako.
Ukipata hela, ile hela inaenda kwenye hicho kitu. Ukipata dili lolote, hilo dili linaenda kwa hicho kitu. Ukipata issue yoyote, ile issue inaenda kwa hicho kitu. Ishi hivi. Kuwa na kitu kitafute kichwani mwako. Muombe Mungu akufunulie picha. Muombe Mungu. Pika hata maandazi, lisha Tanzania nzima, Kigamboni nzima lisha. Kuwa na picha kubwa ya hoteli. Lakini anza na udogo, anza kujiwekeza. Kule nafaka kwenu.
Kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu,
Kutaendelea mpaka wakati wa kufanyaje?
wa kuvuna zabibu na kuvuna zabibu.
Wa kuvuna zabibu gani? Zabibu ile ambayo mbegu ulishaipanda miaka 8 iliyopita.
Amen. Amen.
Wewe unapambana leo yako, upate hela ya kula leo, leo ule uishe, ule. Huoni kama ni mtumwa? Mgeukie mwenzako, huoni kama ni unakuwa mtumwa? Huu ni utumwa usiokuwa na faida. Utumwa wetu una faida. Unaenda kazini jamani, unauza 10,000, unakula 10,000. Kesho unaenda kazini, unafanya biashara, unauza 10,000, unakula 10,000. Unaenda kazini, unauza 5,000, unakula 5,000. Mwaka wa kwanza unaisha, mwaka wa pili bado ushtuki. Tafuta kitu ambacho kitakubeba. Aende upoteze, uonekane mtu bora kalima na kulima.
Amen.
Ambayo na mavuno utalima bustani. Leo nimelala wakati Mungu ananipa hili somo, nimelala, nimepata shida sana. Nimeona nimechukua mche wa nyanya, nyanya tatu. Nyanya hizi unazojua, nyanya tatu, nyanya tatu hizi, nyanya hizi tatu. Naona picha ya wazi nyanya tatu. Nilipochukua nyanya tatu, nimeenda ili zile nyanya nisiozeshe, nipate mbegu. Maana naenda kuzifukia zile nyanya tatu ili nipate mbegu ya kupanda kwenye kitalu. Unifuate ya maono. Wakati nachukua zile nyanya tatu, naangalia pembeni, namuona mwingine amechukua minyanya mingi, ana mashimo mengi. Amen. Yaani mashimo, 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 mengi kweli kweli. Amechukua minyanya mingi anaweka ndani ya ile shimo la kwanza. Mimi nimechukua minyanya tungapi? Tutatu. Nikamwona tena anachukua ni shimo la pili anaweka minyanya mingi. Mimi nikasema ha, kumbe inabidi nichote nyanya nyingi niweke ndani ya mashimo. Naangalia yule mtu ambaye anaweka nyanya nyingi kwenye yale mashimo. Naangalia pembeni nakuta amepanda bustani imenawiri, ukijani mzuri nzuri vibaya mno. Nikasema na mimi kuanzia sasa napanda nini? Napanda na mimi kama nilivyopanda yeye, na mimi nije kupanda na nije kuvuna hii mboga mboga kwa wingi. Baadaye nikaona, sema amen, nikaona maji chini ya ardhi, sema amen, na nyanya imezaa. Na iangalie ile nyanya, kuna zingine zimeiva, kuna zingine hazijaiva, ila zinaenda kuiva. Nyingi inatakiwa zile zilizoiva zivunwe, ziendelee kusapoti zingine ambazo ziendelee kuhudumia zingine ambazo bado hazijaiva. Nikakaa pembeni, nikaona mtu amelima kisamvu. Kisamvu kifupi kifupi, kina majani mazuri ambayo yatamaanisha kwa kwenda kukiuzisha ukipika. Nikatoka kwenye ile maono, najiuliza maana yake ni nini? Nasikia ndani watu wapande mbegu ili waje wavune.
Yes.
Maono. Kwa namna gani? Anasema mtu anapokuwa anapanda ile mbegu, anapanda mbegu moja, lakini baadaye havuni tena ile moja aliyokuwa ameipanda, anavuna zaidi ya moja. Kwa hakuna yeyote aliyepanda mbegu akakosa kabisa, labda amelaaniwa. Na hata ukikosa utapata, lakini sio kwa kiwango kile. Ulipanda mbegu moja mwindi, imetoka ile mbua, ina punje ya mahindi zaidi ya 100.
Ukasema nakaa nini? Nakaa kwa sababu mengine yamekauka. Chukua ile uliyopata, ile mbegu ile ambao mazao uliyopata ile, andaa tena msimu mwingine, chimba tena mashimo, weka tena ule muhindi. Ukikosa usiache, iache ardhi yako ipumzike, kama alivyosema Walawi, iache ardhi yako ifanyeje? Ipumzike.